Kishki TV, nuru ya dini yako.
Ndugu zangu, wazee wangu mliohudhuria ndani ya ukumbi huu, ratiba yetu itaanza rasmi pale ambapo atafika mgeni wetu rasmi, kwa sababu ni ratiba fupi sana na lengo halisi ni kuja kufuturu kwa pamoja ili tuweze kulitamatisha jambo letu katika mazingira ya upamoja. Lakini kiashiria kilichokuwepo katika ratiba ni kuwapa tuzo majaji wetu ambao leo wao ndio Allah Tabaraka wa Taala aliwapa dhamana ya kuhukumu vijana wetu katika mashindano yaliyopita mchana wa leo. Sasa hivi tunalazimika kwa dharura kumpa tuzo hiyo jaji mmoja ambaye anatoka katika nchi ya Kenya, Sheikh Hassan Qasim Abei. Sababu kubwa, saa 2 usiku analazimika kusafiri kurudi kwao kwa majukumu mengine ya kidini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo muda huu anatakiwa yeye awe airport na asiwepo hapa. Kwa mazingira ya dharura hiyo, tunawaomba mamufti kutoka katika nchi tatu, Rwanda, Uganda na Burundi, kwa heshima na taadhima mje mpande juu ya jukwaa hapa mumpe tuzo yake jaji huyu ambayo leo alikuwa apewe na mgeni rasmi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini nyinyi Allah sasa naona alipanga mtoe tuzo kwa jaji wetu huyu, halafu baada ya hapo tutasubiria kufika mgeni rasmi ili tuanze rasmi shughuli yetu. Kadhalika tunamuomba Sheikh Hassan Qasim Abei, jaji kutoka Kenya, katika majaji 10 tuliokuwa nao, aje juu ya jukwaa hapa kupokea tuzo yake na aweze kupelekwa airport kwa ajili ya kuanza rasmi sasa safari ya saa 2 usiku kuelekea katika jiji la Nairobi. Mashaallah. Allah akulipeni kheri wazee wangu, mamufti wetu kutoka katika nchi tatu za Afrika Mashariki na Kati. Tufuturu, tuswali salatul maghrib, lakini baada ya hapo tuingie kwenye kujaza matumbo yetu kwa kile ambacho kimeandaliwa, na baada ya kumaliza kula tutaifanya ratiba hiyo kwa ufupi insha Allahu Taala. Baada ya Sheikh Abdullah, ninamuomba Sheikh Bashir Ahmed Said Pater kutoka South Africa aje pia na yeye kuchukua tuzo yake. Sheikh Bashir Ahmed Said Pater kutoka South Africa aje kuchukua tuzo yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, jaji watatu kuchukua tuzo alikuwa ni Sheikh Hassan Qasim Abei kutoka Kenya. Kwa dharura ya kuwa anasafiri saa 2 usiku huu, ililazimika mamufti watatu waliokuwepo mwanzo ukumbini watoe tuzo kwake kwa ajili ya kuwahi harakati za kusafiri. Kwa hivyo sasa anakuja jaji wa nne, Sheikh Mohamed Haruna Bukenywa kutoka Uganda. Mohamed Haruna Bukenya kutoka Uganda anakuja kuchukua tuzo yake, na baada yake atakuja Sheikh Abdallah Mohamed Mursal. Sheikh Abdallah Mohamed Mursal Mzee wetu mashallah, Allah amemwafikisha katika umahiri wa viraa vya Qur'ani, Sheikh Abdallah Muhammad Mursal. Ajiandae Abdul Mannan Muhammad. Baada ya kutoka Sheikh Mursal utafuatia wewe. Haya, Sheikh Abdul Mannan Muhammad, mashallah. Mheshimiwa mgeni rasmi ni jaji kama unavyomuona kijana, lakini viraa vya kusoma Qur'ani vimelala hapo. Anayefuata ni Hassan Katungunya. Hassan Katungunya aje achukue tuzo yake. Majaji hao ambao hawajafika maana yake wako wametoka nje ya ukumbi, inshallah watakapofika watachukua. Tunaendelea na certificate za mabalozi wetu, wadau wetu. Tayari eh? Haya, tuanze na Ali Asa Ali, Dr. Ali Asa Ali. Ali Asa Ali. Ali Asa Ali kama tunavyomuona, lakini pia Muhammad Khalifa Juma. Mashallah, mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Muhammad Khalifa Juma pamoja na kuwa amehifadhi Qur'ani, ni msomi wa dini, lakini ni mwanasheria, mwanasheria wa sheria za kisekula. Mambo yote Allah ameyakusanya kwake. Na kisha Sheikh Hashim Uthmani Madenge, Sheikh Hashim Uthmani Madenge. Wanafuatia sasa ni bloggers wetu ambao alhamdulillah wamekuwa wanatangaza na kurusha habari zetu mpaka kufikia tamati ya leo. Wa kwanza ni Oba Online TV. Oba Online TV kwa maana ya Omar Bakari Almasi Online TV. Wanaofuatia ni Dolphin Online TV. Dolphin Online TV. Dolphin Online TV. Wanaofuatia ni Ahlul Khair Nairobi. Ahlul Khair Nairobi. Hawa, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kikundi cha vijana 26 waliotoka Nairobi kwa usafiri wa basi aina ya Costa. Mashallah, wamekuwa ni wadau wazuri sana wa kuyatangaza mashindano haya na kuonesha kwamba wana mshikamano pamoja na sisi. Allah warejeshe salama katika jiji la Nairobi ndani ya nchi ya Kenya. Anayefuatia sasa ni Saim Gwao Online TV. Saim Gwao Online TV. Saim Gwao Online TV. Anayefuatia ni Masjid Mtoro Online TV. Masjid Mtoro Online TV. Masjid Mtoro Online TV. Halafu Jai Taifa. Jai Taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni wadau ambao alhamdulillah wao wanatoa huduma katika mahospitali yetu ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia mikoa mbalimbali Tanzania. Wanawasafisha wagonjwa, wanawahudumia wagonjwa, wanatafutia mahitaji wagonjwa wasiojiweza. Wazee hawa, mabango mnayoyaona yameenea mitaani, yanabandikwa mabarabarani na wapi, hawana kinyaa kwenda kuyabandika. Allah walipe kheri kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tuzo na certificate iliyobakia ni moja tu ambayo ni maombi, na maombi haya ni kijana wako anayeongea hivi sasa, Abu Hafsa Haruna Jumanne MC, anaomba ikikupendeza Mheshimiwa mgeni rasmi apige picha pamoja na wewe. Ndiyo tuzo anayoiomba kwa siku ya leo. Asante.
Takbir. Takbir. Najaribu kumuiga. Tak tak takbir. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba ukae. Ndugu zangu, sasa tumefikia tamati. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mgeni wetu rasmi na mwakilishi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika mashindano yetu ya leo ambapo yalikuwa ni mashindano ya 22 yaliyoshirikisha nchi 22. Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, tunakushukuru sana, hatuna la kukulipa. Tunamwomba Allah akulipe kila la kheri, akuweke, akulinde, akuhifadhi, akupambe kwa siha na afya njema. Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, mzee wetu, shekhe wetu, kiongozi wetu, mzazi wetu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mufti wa Rwanda Sheikh Salim Hitimana, tunakushukuru sana na hongera, safari hii Rwanda imeshinda, imeingia ndani ya top 5. Naamini ujue wako umeleta kheri kubwa sana. Mheshimiwa Mufti wa Uganda Sheikh Shaaban Ramadhani Mubaje, tunakushukuru sana. Lakini pia hongera, naona mamufti wawili ujio wenu umepelekea nchi hizi mbili zimeweza kuingia ndani ya top 5. Mheshimiwa Mufti wa Burundi Sheikh Shaaban Ali Jumanne, tunakushukuru sana. Ndugu zangu wote tuliohudhuria, tunawashukuru sana sana sana. Hatuna la kuwalipa. Tunamwomba Allah walipe kila la kheri, na tunamwomba Allah Qur'ani ambayo ni mtetezi iwatetee nyote pamoja na sisi hapa duniani hadi akhera. Mwisho ni washukuru majaji wetu pamoja na waandishi wa habari. Baada ya shukrani hizi, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atufungie kwa dua. Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti na Shekhe Mkuu. Protokali inasema wewe ndio wa kufunga shughuli hii kwa dua zako. Karibu sana kiongozi wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa hadina ila alhaqqi wa ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna mimman da'aka fi hadhihi al-laylati al-mubarakah fajabta wa sa'alaka fa'atita wastaqalaka min atharati faqalta wastaghfara laka min dhunubihi faghfarta. Rabbi atina wa la tahrimna wazidna wa la tanqusna waj'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-mardudin. Aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair. Shukran sana Mheshimiwa Mufti. Mpaka hapa tulipofikia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru na tunakupa ruhusa. Tunaomba itifaki izingatiwe, kiongozi wetu atoke pamoja na viongozi wetu ambao wamekaa nao high table. Baada ya wao kutoka, ruhusa nyote, tunawashukuru na tunaomba mutusameh sana kwa mapungufu yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana, tunakuruhusu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.